Kutoka pale jijini Tanga, Betha Mwambela. Betha alituarifu juu ya tukio ambalo liliripotiwa la msiba pale jijini Tanga ambapo Rajab Kungu ambaye ni mtendaji wa kata ya Puju alipata ajali jana saa 7 usiku, gari yake ilipasuka tairi na ikapinduka. Huyu alikuwa msimamizi wa jimbo la Kilindi pale, na kulikuwa na matukio pia ya vurumai hapa na pale, baadhi ya vijana ambao walikamatwa na jeshi la polisi kwa kufanya vurumai. Sasa Betha Mwambela amefanya jitihada kubwa ya kumtafuta kamanda wa polisi pale Tanga, Kamanda Zuberi, ambaye amezungumza na TBC kupitia kwa Betha Mwambela juu ya hali halisi jinsi ilivyo na usalama kwa ujumla pale jijini Tanga wakati huu wa kipindi hiki cha uchaguzi. Hebu tuungane na Betha Mwambela kutoka pale jijini Tanga. Betha Mwambela, ukiwa tayari uweze kutuarifu. Wa polisi katika mkoa wa Tanga Zuberi Mwombeji ambaye alizungumza na wanahabari pale Tanga. Hebu tusikilize taarifa ya kamanda kutoka pale jijini Tanga.
Tanga, jimbo la Kilindi, msimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata amefariki dunia baada ya gari alilokuwa akisafiria kwenda kupeleka masanduku ya kura kuacha njia na kupinduka. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Zuberi Mwombeji amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kumtaja aliyefariki dunia kuwa ni Rajab Kungu aliyekuwa mtendaji kata ya Pagwi.
Tunayo taarifa ya ajali imeripotiwa leo asubuhi maeneo ya Kilindi kwamba gari moja wakati inarudisha masanduku kutoka kwenye kituo cha kupigia kura ilipata ajali baada ya tairi ya mbele kupata basi ikapinduka na ikapelekea kifo cha mtu mmoja. Tunafuatilia chanzo na kujua hasa majina yote ya marehemu, lakini taarifa zinasema marehemu alikuwa ni msimamizi wa kituo, lakini pia ni mtendaji wa kata.
Wakati huo huo, jeshi la polisi mkoani hapa linawashikilia wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema 8 pamoja na kumtafuta mgombea wa udiwani wa kata ya Kisiwani kupitia Chadema Gideon Sebarua mwenye umri wa miaka 35 kutokana na kosa la kufanya vurugu katika jimbo la Bumbuli wilayani Lushoto mkoani Tanga.
Taarifa ya Bumbuli nayo imetokea jana saa 7 saa 8 usiku katika kata ya Kisiwani. Kata ya Kisiwani ni miongoni mwa kata zilizo katika jimbo la Bumbuli wilaya ya Lushoto. Muda huu baada ya kukamilisha kuhesabu kura, muda huu masanduku yalikuwa yanatolewa kwenye kituo cha kupigia kura, katika cha kuhesabia kura, kupelekwa wilayani kwa maana ofisi ya mkurugenzi. Kuna mgombea mmoja wa jimbo wa kata hiyo ya Kisiwani kwa tiketi ya Chadema akiwa na kikundi cha wafuasi wake wapatao kama 7-8 hivi, walianza vurugu katika eneo lile na kupelekea uharibifu wa baadhi ya karatasi, lakini polisi walikuwa doria, waliwahi eneo hilo na kudhibiti uharibifu wa kuwa mkubwa. Mgombea wa diwani huyo anaitwa Gideon Sebarua, miaka 35, ni Msambaa. Watuhumiwa 8 wamekamatwa, lakini yeye alibahatika kutoroka, anatafutwa ili aweze kuunganishwa na kesi ya kuharibu mali.
Mkoa wa Tanga unakadiriwa kuwa na wapiga kura milioni 1.9 huku asilimia 53 wakiwa ni vijana. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.
Mkoa wa Tanga Zuberi Mwombeji amezungumza na wanahabari juu ya matukio ya uchaguzi ambayo yametokea pale jijini Tanga. Ni taarifa ya mwandishi wetu Betha Mwambela. Kumbuka mtazamaji, unatizama TBC, kituo chako cha habari za uchaguzi, na habari nyingine za pembeni sio habari rasmi. Habari rasmi zinapatikana kwenye kituo chako cha uchaguzi ambazo zimethibitishwa na wenye dhamana, wenye mamlaka kisheria ya kutangaza matokeo ambao ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini habari hizi pia usizikose kuingia katika tovuti ya TBC www.tbc.go.tz, www.tbc.go.tz.
TZ. Wakati huu tukisubiri kupata ripoti za wanahabari wetu kutoka maeneo tofauti tofauti ambao wametapakaa kila pembe ya Tanzania, lakini pia tukisubiri watu wa tume, jaji mwenyekiti wa tume jaji mstaafu Damian Lubuva atazungumza na wanahabari hapa TBC, kituo chako cha habari za uchaguzi. Tuko nawe sambamba kwa muda wote wa saa.